Naam, karibu tena mtazamaji. Je, kuna uwezekano wa uwepo wa vuguvugu la tatu kabla uchaguzi mkuu wa mwaka 2027? Ndilo swali ambalo wengi wanajiuliza, huku tayari baadhi ya viongozi wa kisiasa waliochaguliwa na wanaolenga kuwania viti mbalimbali katika uchaguzi mkuu ujao wakiungana kuunda kikosi cha tatu chini ya bango la Kenya Moja. Viongozi hao ambao ni vijana hawaungi mkono serikali ya Kenya Kwanza wala muungano wa upinzani, bali ajenda yao kuu ni moja ya kumfanya Rais William Ruto kuwa rais wa muhula mmoja pekee. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Chris Thairu, tayari wakosoaji wamepuuzilia mbali muungano huo wakidai kwamba vijana hao hawana ajenda wala misuli ya kifedha kufanya kampeni za urais.
Katika kampeni za uchaguzi wa mwaka 2022, viongozi hao vijana waliwapigia debe aidha Rais William Ruto chini ya muungano wa Kenya Kwanza au kinara wa chama cha ODM Raila Odinga chini ya muungano wa Azimio. Lakini kadri muda unavyoendelea kuyoyoma na uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ukikaribia, ndivyo viongozi hao wanavyoendelea kubadili msimamo wao wa hapo awali na kuanzisha vuguvugu lao. Viongozi hao ambao wengi wao wanahudumu muhula wao wa pili bungeni wameapa kuleta uongozi mpya nchini. Viongozi hao wametoka katika maeneo mbalimbali nchini. Katika eneo la Nairobi, viongozi wawili wakuu na ambao ni vijana wameamua kupinga kinara wao wa chama cha ODM Raila Odinga baada ya kumuunga mkono Rais William Ruto. Ni katibu wa chama hicho Edwin Sifuna na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino ambaye anakimezea mate kiti cha ugavana kaunti ya Nairobi. Katika eneo la Mlima Kenya, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ambaye alikuwa mwandani wa Rais William Ruto pamoja na mwenzake wa Githunguri Gathoni Wamuchomba tayari wameamua kutojihusisha na chama cha UDA na kupinga sera za Rais William Ruto, na vilevile hawaungi mkono siasa za aliyekuwa naibu wa Rais Rigathi Gachagua.
When you talk about Wamuchomba, Wamuchomba has no weight apart from Rigathi Gachagua's weight. When you talk about Sifuna, Sifuna has no weight apart from Raila's weight. He has no light. If Raila switches off the ODM light on him, Sifuna will fizzle out. When you talk about Ndindi Nyoro, Ndindi Nyoro was a creation of the President William Ruto. And you've realized that ever since he moved out of William Ruto's corner, he's fizzling out.
In the absence of an agenda, there is no force, leave alone second or third. In the absence of an alternative agenda, whether you are young or old, what Kenyans are looking for. Today, the current government is saying, okay, we have done a bit of SHA. What is your alternative on health?
Never mind that someone will want to tell them that, oh, you are riding on the general wave of ODM. Oh, never mind that you are riding, they are going to be told you are riding on Raila Odinga's crest. No, even for him, for them to catch his eye, they had to distinguish themselves from the general pool of the youth.
Katika eneo la Magharibi kunaonekana kuwa na viongozi wengi ambao wameamua kutounga mkono Rais William Ruto au kinara wa ODM Raila Odinga. Miongoni mwao ni mbunge wa Saboti Caleb Amisi ambaye anahudumu muhula wake wa pili ndani ya bunge, mbunge wa Bumula Jack Wamboka aliyechaguliwa kwa tikiti ya chama cha DAP Kenya, mbunge wa Kabuchai Majimbo Kalasinga aliyechaguliwa katika chaguzi ndogo na kushinda kwa tikiti ya chama cha Ford Kenya na seneta wa Busia Okiya Omtatah.
When you say a force to reckon with, then I laugh because I look at the individuals who are forming the so-called third force, and they are individuals with no traction. They are individuals who are creations of certain politicians, either in government or in the opposition.
Raila Odinga especially should know that his best political years are behind him, that he should listen to the young people who are talking to him, like Edwin Sifuna, Caleb Amisi, Babu Owino, whose best political years are ahead of them, and that Ruto is going to become a political casualty. There have been many individuals like him in the political history of the world.
Katika eneo la Nyanza, mbunge wa Ugenya David Ochieng aliyefanikiwa kupambana na wimbi la ODM katika kaunti ya Siaya na kuchaguliwa kwa tikiti ya chama cha MDG na mbunge wa Kitutu Masaba Clive Bwesire wanajihusisha na vijana hao. Katika eneo la Pwani, mbunge wa Nyali Mohamed Ali anayejulikana kama Jicho Pevu akisimama miongoni mwa vijana katika harakati za Kenya Moja. Eneo la Ukambani, mbunge wa Kaiti Joshua Kimilu anawakilisha viongozi vijana. Na vilevile kuna vyama kama DNA ambavyo vinaunga mkono muungano huo mpya wa vijana chipukizi.
Empty sloganeering on one term, so and so must go, is not going to take us to where the Kenya that we want. So even the young leaders, I mean, if you are not with the government and you're not with the opposition, and amongst yourself you don't have your own leader as it is, then you say you're as clueless as it can get.
Now, our agenda is beyond Ruto must go. Our agenda is that Rutoism must go. And Ruto, the individual, is an embodiment of things that have gone very wrong. Of course, in the fullness of time, we are going to unveil memoranda, we are going to unveil manifesto, statements of intent and all that. But the easiest way to look at it is just to flip Rutoism the other side, and you can say this is the Kenya we don't want.
Wanasiasa hao vijana wanategemea Gen Z kuunga mkono ajenda yao ya kuleta wimbi jipya la uongozi wa kisiasa kwa lengo la kuboresha maisha ya raia wa Kenya.
In terms of political formation, there is nothing like Gen Z. Gen Z is just a hype. It's just a hype, and so long as you have an exciting thing, just as we were when we were young people, they get excited towards that. But amongst the Gen Z, they are ODM members, they are DCP members, they are Jubilee members. So the Gen Z mantra and hype will finally collapse into young people supporting various political groups.
Eventually, even the Gen Zs will come back to the communities. And when they come back to the communities, they cannot live in isolation.
We seem to be forgetting very fast where we have come from. We are glorifying, lionizing, sanitizing, and idolizing people who have in the past been part of the problem. Some of them have been even the drivers of that problem. So when you look at Kenya Kwanza and you look at the other side, the way it is constituted just now, it does not offer this country the way forward.
Tayari wanasiasa hao wameanzisha programu yao ya uwezeshaji wakiwa wameafikia angalau majimbo mawili, Kabuchai katika kaunti ya Bungoma na Saboti katika kaunti ya Trans Nzoia, na wanania kufanikisha majimbo mengine. Je, wanafadhiliwa na utawala wa Kenya Kwanza ili kugawanya upinzani wa muungano wa kuwanyima makali yao? Chris Thairu, KTN, Nairobi.
Naam, wauguzi wanaitaka serikali kubuni na kutekeleza mfumo mpya.